Bana, karibu sana mwanafamilia, karibu mtazamaji wa Bio Media Official, Rose D on the microphone kama ilivyo kawaida. Maana mimi niko kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yameweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii ili basi uweze kufahamu kipi kimekuwa trending, unaweza kujipatia kupitia Bio Media. Karibu sana mwanafamilia, ni kusanua yale makubwa kabisa ambayo yameweza kujitokeza katika taifa letu la Tanzania. Leo niko na story ambayo Zuchu amemjibu Mange kuhusu penzi lake kwa Diamond. Hakuna wa kututenganisha na Diamond, bora mniite King'ang'a. Bana, mambo ni ya moto naambiwa. Nikukumbushe kusubscribe kama bado, kuendelea kushare, kulike, comment, itakuwa ina bamba ile kinoma noma. Na ni story ambayo msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Zuhura Othman maarufu kama Zuchu ameibuka na kuonyesha msimamo thabiti kabisa kuhusu mahusiano yake na star wa muziki Diamond Platnumz. Sasa kufuatia maneno ya baadhi ya mashabiki ambao wanadai kuwa uhusiano huo hauna muda mrefu kabla ya kuvunjika, Zuchu ameonyesha kuchoshwa sana na maneno ya watu ambao wanatabiri kutengana kwao na bwana mkubwa Diamond Platnumz na kusema wazi kuwa mahusiano hayo yana msingi imara kabisa. Mbona? Sasa kupitia mitandao ya kijamii Zuchu ameweka wazi kuwa yuko makini katika kile anachokijenga na hayuko tayari kuona watu wakiharibu heshima ya mahusiano hayo kwa maneno tu na kejeli, lakini pia dhihaka. Sasa amedokeza Zuchu kuwa mchango wake katika maisha na mafanikio ya mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz ni makubwa sana, hivyo haoni sababu ya watu kudharau nafasi yake pale kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kama ambavyo wengi wanadai kwamba hawaendani na mambo kama hayo. Kumbe bwana, mchango wake ni mkubwa, watu hawajui. Mashabiki mitandaoni wameendelea kujadili kauli ya Zuchu kwa mitazamo tofauti tofauti. Wapo ambao wanamuunga mkono na kumsifu na ujasiri wake wa kuendelea kusimamia kile anachokiamini, huku wengine wakiendelea kutoa maoni ya kuonyesha kwamba wana mashaka juu ya uimara wa penzi lao yeye na Diamond Platnumz. Hii inaonyesha namna ambavyo mahusiano yao yanawavuta hisia kali watu wengi kunako umma. Sasa wachambuzi wa masuala ya burudani, kama ambavyo tunajua, wao wanasema kuwa uhusiano wa Zuchu na Diamond ni moja ya mada zenye mvuto mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na umaarufu wao, lakini pia kutokana na historia ya Diamond katika mahusiano ya kimapenzi, namna ambavyo amekuwa na wanawake wengi, lakini pia wamekuwa wakiachana na mambo kama hayo. Sasa hata hivyo pia Zuchu ameonekana kuwa na moyo wa uvumilivu, lakini pia moyo wa upendo, lakini pia moyo wa uthubutu wa kuzungumza hadharani kuhusu kile ambacho yeye binafsi anakiamini. Kwa sasa wawili hao bado wanaonekana pamoja kwenye matukio mbalimbali ya kijamii pamoja na burudani, jambo ambalo linazidisha sasa ishara ama linaonyesha ishara kuwa penzi lao bado limesimama imara kabisa licha ya mashinikizo ya mitandaoni kutoka kwa mashabiki zao. Lakini Zuchu ameonyesha kuwa hana mpango wa kuruhusu maneno ya nje kuathiri safari yake ya kimapenzi yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa mwanafamilia wa Bio Media, jibu hili la Zuchu mashabiki zake wamelipokea moja kwa moja kwa Mange, maana Mange yeye ndo mara kadhaa pia amekuwa mtu ambaye akipinga sana ama amekuwa akipiga vita sana penzi la Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platnumz, mpaka alifika mbali mwanadada Mange na kutoa maoni yake kwamba haamini kwamba ndoa yao wawili hao imefungwa. Sasa mara kadhaa Mange amekuwa akisema kuwa atahakikisha pia penzi la bwana mkubwa Diamond na Zuchu linavunjika. Kwa sasa amesimama kidogo kuzungumzia swala hili la Zuchu na bwana mkubwa Diamond Platnumz kutokana na mambo ya uchaguzi na mambo ya siasa, lakini mashabiki wamemtumia jibu hili la Zuchu kuwa hata kama akirudi tena kuzungumza masuala ya udaku, masuala ya umbea, aelewe tu kuwa penzi la Zuchu kwa Diamond haliwezi kuvunjwa ama kutenganishwa na mtu yeyote yule. Lakini pia Zuchu alifika mbali kwa kusema kuwa bora aitwe tu King'ang'a, lakini kwa Diamond habanduki ngo. Lakini nikukumbushe ama ikumbukwe tu kuwa hata jina la King'ang'a pia mwanadada Mange ndo alimtungia Zuchu kwamba yeye ndo anaforce mapenzi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini ukweli ni kwamba Diamond hampendi Zuchu wala nini. Mange anasema Diamond anamtumia Zuchu kwa maslahi yake binafsi, kwa maana kwamba Zuchu anafanya kazi chini ya lebo ya kwake bwana mkubwa Diamond, hivyo anatumika kwa ajili ya kuhakikisha basi lebo ile inaingiza fedha kulingana na muziki ambao Zuchu anaofanya na mambo kama hayo. Sasa nini maoni yako juu ya hili, mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media? Unadhani Zuchu hataweza kuachika kweli kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz? Lakini pia unaamini ndoa Ya Zuchu na Diamond itaweza kudumu siku zote au tuipe muda tu? Ni swala la muda unaambiwa. Embo kwenye comment section niambie juu ya hili ambalo tumeweza kukusogezea mara tu baada ya kudondosha comment ya kwako. Hapo tutaweza kupitia naye next video, lakini pia naamini umeweza kuenjoy mubashara kabisa story hii. Endelea kuambatana na sisi kwa ajili ya kupata update nyinginezo.